Rekebisha hapo.
Kwa kama Bolbezi angempa mpira mkononi.
Mechi ingekuwa ngumu kwetu ile.
Mzee Saidi.
Mimi ndo neji. Sasa wewe unafikiri Mohamed Hussein kashawahi chumba kule cha guest?
Wapi?
Ghorofa ya 7.
Wapi?
Hey, Kamara anawaambia nyinyi mmemwacha au mmesimama naye hapa. Alafu mje mseme nimeuza.
Nguvu zote akaelekezea kwenye mpira.
We mpaka nyavu zinapenuka.
Mzee Saidi.
Sasa wewe kuziona nyavu zimekiti akawa anatembea kama Boka. Boka naye tikiti lile. Kimbia. Yaani si alichomwambia njoo.
Hey.
Bana shika barua yako hii, go kwenu. Ya Kimarekani yale. Yaani ukilipiga ndio maana lile zee bwana ukilipelekea mkono huku limepurukucha huku.
Afu namtaka hivi.
Nani yule?
Yule jamaa.
Dortmund Simba tena. Ah we. Dortmund Simba.
Haiwezekani.
Dortmund Simba. Mimi Yanga bana sitaki kuwasemea vibaya.
Unaonea huruma sana.
Yanakurupukaga yale babu. Oh, no life, no.
No life ndo nini?
No life si mapenzi, no life champion.
Wacha wewe.
Sasa
So Champions jisaulishe mko shirikisho.
wewe shirikisho haina
Amba wako msituni hawajulikani wako wapi.
hata wakae Maka.
Wanafanya mazoezi msituni.
Watarudi tutakutana uwanja. Tumefungwa na nani na Pamba?
2-1.
Sisi Pamba watufunge 2-1.
Ya kwanza goli anatia George.
Wewe unaruka kumfu wewe. Na mimi najua unaruka kumfu, mimi natafuta msonyo, sonyo.
Unaona Dickson Job na Ibrahim Bacca?
Nimewaona walikuwa wanamlinda Aishi. Kama sio wenyewe waliomfunga 5. Mtoto wa
Taifa Stars tuko Morocco sasa hivi, tunasubiria tu tarehe ya kuanza AFCON. Sisi tatukuta tuko kule kule. Nimekuja kumuona mzee Saidi, nimpe taarifa ya kwamba mimi taarifa kubwa zote za kimichezo namletea mzee wangu mzee Saidi kwamba Taifa Stars tuko Morocco na aliyetupeleka Morocco ni Hemedi Morocco, kocha wa timu ya taifa. Mzee Saidi, kwema?
Kwema bwana.
Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Jana ulikuwa ulishangilia ukiwepo wapi jana?
Jana kwanza nilikuwa nimekaa chumbani na geuka geuka tu.
Unageuka geuka kwa nini?
Tunakosa magoli.
Unakosa magoli wapi mzee Saidi?
Wewe lile goli la Msuva. Kwanza uliona mpira ulivyoanza?
Ulianzaje?
Nyinyi ndio tatizo lenu, hamwangaliage hata mipira.
Yaani mpira upi ulianzaje?
Ulianzaje? Nani alianzisha mpira?
Upi?
Wale sisi.
Wao.
Kukanyaga. Uongo. Tulianzisha sisi.
Sisi kumbe.
Sasa utajua wewe.
Alafu tukafanyaje?
Yale ndio maelekezo ya benchi la ufundi.
Maelekezo yenu.
Nyinyi mnajuaga uchawi tu. Yale ndio maelekezo ya benchi la ufundi.
Yepi?
Mechi ya kwanza kule alikanyaga nani?
Kumbuki?
Ya, tulikanyaga sisi. Maelekezo yalikuwaje ya benchi la ufundi? Wewe nikukumbusha nini?
Nikumbushe sasa. Nikumbushe kwani ilikuwaje hiyo mechi?
Ilikuwaje wewe kuiona?
Sikuangalia hiyo tulichokifanya.
Acha umbea bwana, umbea huo wewe kuona?
Tulichokifanya? Sikuona.
Pole sana. Si nyinyi si mnaangalia tu nani kafunga goli. Angalieni na matukio muhimu.
Kama lipi sasa?
Kama lile lililofanyika juzi.
Lipi?
Yaani ile si tumekanyaga mpira ile kwanza tu ile filimbi pye. Mjomba akageuka kapteni akamwangalia beki gani yuko vizuri. Sijui alimpa Cannavaro, sijui alimpa yule nani yule ndugu yake na Cannavaro yule nani yule Dickson Job.
Dickson Job.
Ikavugumishwa mpira nje kule tu.
Nje.
Nje. Alivyoinama tu akokota, nikasema tumewafunga. Watu wakanibishia. Ndio. Watu wakanibishia.
Sasa yani ngoja. Yaani kupiga mpira nje ndio tumewafunga.
Ndio maana ya benchi la ufundi. Nye benchi la ufundi mnaenda kumuita nani yule mzee nani yule?
Nani?
Yule mzee nani yule eti ndio benchi la ufundi.
Nani huyo?
Lile ndio maelekezo ya benchi la ufundi kuwa mkienda fanyeni hivi.
Toeni mpira nje.
Piga pira nje lile. Yaani unamtoa mtu kisaikolojia, unamchanganya. Kainama, kauokota, karusha. Maana yake nini? Lazima muende nyavuni mkaokote.
Zaidi zikamba.
Sasa wewe utabisha, walifanya hivyo hawakufanya.
Walifanya.
Sasa si ndio hivyo?
Kwa hiyo wale kwa ngoja, walivyotoa mpira nje wale ndio wakaenda kuokota.
Ndio protocol za mpira. Nani alienda kuokota?
Si wao gine. Kwa hiyo maana yake ndio wataenda kuokota kwenye nyavu.
Tena yule mtoto anataka kutuharibia show.
Nani huyo?
Si anataka kwenda kumpa mikononi. Wale mablo boys sijui mnaita mablo boys wale.
Ball boys.
Au umesharekebisha hapo.
Kwa kama ball boys angempa mpira mkononi.
Mechi ingekuwa ngumu kwetu ile.
Mzee Saidi.
Mimi ndio nakwambia. Si angalia mpira unavyochezwa mdogo wangu, tunachezaje?
Unaangalia na benchi la ufundi.
Yaani unaangalia na benchi la ufundi wanakaaje, maelekezo ya benchi la ufundi.
Maelekezo.
Mimi nachomshukuru Morocco ana akili, katutambua Tanzania wanahitaji nini. Kajua kwa kwamba Tanzania wanahitaji waende mara ya 4 wao wenyeji. Sasa wewe unafikiri Mohamed Hussein kashawahi chumba kule cha guest?
Wapi?
Ghorofa ya 7.
Wapi?
Si huko Moroko. Ha, sasa anasubiri nini?
Mohamed Hussein tayari ana chumba.
Ana chumba kule ghorofa ya 7.
Na cha Dickson Job kiko floor ngapi?
Ya 6. Wanachunguliana na Mohamed Hussein, dogo vipi? Poa, mambo freshi.
Morocco hiyo.
Moroko hiyo. Watu wanafunga hewa wanasikiliza Kiarabu tu. Hamza, Hamza, wewe unaambia tulieni nyinyi.
Hivi Hamza ni Kiarabu?
Sasa kumbe Hamza unafikiri nini? Hamza 20 hiyo, Hamza 20. Unafanya mchezo nini?
Hamza so 5.
Utajua wewe sasa umetengeneza hapo. Wewe unarekebisha. Kwa hiyo yale ndio yalikuwa maelekezo.
Tunaanza kutoa mpira nje, wao waokote.
Na ukiokota lazima uende kwenye nyavu ukaokote.
Acha zaidi.
Sasa wewe hivi unajua unaongea na mtu wa football.
Naelewa ila sio kusema kwamba
Mimi nisikilize Chagamba. Sijawahi kuongea siasa na wewe.
Ndio
Sijawahi kuongea sijui mziki na wewe. Sijawahi kuongea ngoma za kienyeji na wewe. Tunaongea mimi na wewe nini?
mpira.
Mpira.
Kwa kuanzia leo tukicheza mechi yote tupige nje waokote kwanza.
Ala. We pa hakuna yani pa afu Samata naye anajua kutani.
Wewe kuna muda hajapisha.
Aya wewe. Yani aligeuka ile kuanzisha game ile. Aligeuka pap, afu kama vile anaenda kufunga kwenye goli lake, afu akaipiga ile kupa.
Aya.
Afu jamaa akainasa. Nikasema come on.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo, kota fasta urushe.
Akaokota.
Akaokota bwana.
Ukasema imeisha.
Kurusha, nikampigia mtu simu nikamwambia oya, hii imeisha, wamerusha wao hiyo.
Imeisha hii.
Wa kwanza kuokota nani?
Wow.
Hizo ndio protocol za mpira.
Ikatoka pasi kwa Faisal Salum. Ikadondoshewa kwa Mudathiri haya. Mudathiri akapiga.
Kwanza unajua wale watoto waliwaambiaje, nyinyi si mnajua kupiga vichwa?
Ndio.
Sasa sisi tunawafungeni mpira wa vichwa.
Hii.
Kamara anawaambia nyinyi mmemwacha au mmesimama naye hapa. Alafu mje mseme nimeuza tena. Mmesimama na mtu. Mangu ile ndoo ile hata kama angemkuta mtu hospitali.
Hiyo tolitoli.
Tena tori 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 barabarani, askari toga pisha mtu anaweza kafa. Ile ndoo sio ya polepole ile.
Ni mziki.
Yama yake karuka. Pu.
Nguvu zote akaelekezea kwenye mpira.
We mpaka nyavu zinapenuka.
Zaidi.
Sasa wewe kuziona nyavu zimepenuka? Yeah.
Sasa mpira usingetoka nje.
Au zina sasa ile si ya kichwa, ingekuwa ya mguu twende.
Akatoka mbio kwenda kushangilia.
Sasa anawafuata Watanzania wenzie, mmeniona?
Wacha wewe.
Mnatuletea wachezaji wenu wa kubumba bumba hao. Wachezaji ndio wale pale.
Wakubumba ndo waje. Wakubumba.
Sasa unacheka nini? Maana mnaacha kutuletea wachezaji wa maana, mnatuletea wachezaji wa kubumba bumba, wao wamezeka.
Zaidi
Wewe yule Msuva kazeka.
kwa kubumba bumba ndo kufanya.
Tutajua mwenyewe. Mnatuletea wachezaji wenu wa kubumba bumba hapa, sisi tunakaa tunaumiza vichwa. Maana tunaanza kula.
Wakati Msuva yupo.
Msuva yupo.
Samata huyu hapa.
Samata huyu hapa.
Mohamed Hussein nyuma.
Mohamed Hussein.
Mweke Kapombe pembeni.
Eti wazee.
Dickson Job baka.
Golini mbona hujamalizia?
Anakaa Aishi Salum Manula.
Mnatuletea wachezaji wenu wa kubumba hapa, mnataka watoto toto waje hapa, sisi tunakaa.
Kubumba ndo kufanya nini?
Utajua mwenyewe bwana. Sasa umeona tumekwenda. Kuna mtu mmoja aliniuliza, Mzee Saidi unaisemea vipi timu ya taifa? Nikamwambia maamuzi tunayo sisi ya kwenda au kutokwenda.
Mbona kitu jana?
Maamuzi tunayo sisi wa Tanzania pamoja na benchi letu la ufundi na wachezaji.
Watanzania.
Maamuzi tunayo sisi. Moja, nyumba wanazolala za kwetu. Mbili, ya kwetu, ya Tanzania.
Maji wanaokunywa, hewa wanaovuta.
Wewe cheka tu.
Kwani sasa hivi kwani waga unaongea hii kauli?
Sasa wewe, hivi mtu anakujaje kukupiga nyumbani kwako?
Sasa kakuzidi.
Kanizidi nini?
Wewe Mwakinyo akija kwako akupigi.
Kwanza natafuta nini? Mimi sinatoka na upanga. Wewe si unaruka kumfu wewe. Na mimi najua unaruka kumfu, mimi natafuta msonyo, sonyo unaijua wewe. Upinde unaujua. Mimi nakaa mbali, wewe ukiruka chaka hapo hapo mimi nakupeleka chaka.
Wewe maliza.
Nimemaliza eh. Wewe mpaka uje unasue leo.
Karukirukie huko.
Karukia huko huko, ukiruka nyingine na kuongeza chaka. Wewe unafanya mchezo ndio upinde huo.
Ndio inahitaji hiyo. Jina lingine.
Sonyo. Unacheka nini?
Hapo zaidi wewe ulinidanganya.
Nini?
Kuna siku uliniambia asali kwa Kinyamwezi inaitwaje? Wamenikosoa kaniambia mzee ameamua kututuka.
Hii? Haya, sawa.
Haya, tuyaache hayo.
Isionekane na haribu lugha ya nyumbani kwetu.
Ndio.
Sasa tuwaachie wenyewe Wanyamwezi watuambie asali ni nini kwa Kinyamwezi.
Ndio. Kwa Kinyamwezi. Ndio.
Basi naisha hapo. Mimi nilisema nyumbani sisi, ukiwa nyumbani marehemu bibi yangu mimi Kaka yake na dada yake na babu yangu alikuwa bibi wa Kinyamwezi. Umenielewa sijui? Alikuwa kama kuna mgeni anakwambia mpeleke, yule bibi alikuwa haongei kinani. Hata mama zangu wananisikiliza saizi. Alikuwa haongei Kinyamwezi, kinani Kiswahili.
Ndio.
Alikuwa anaongea tabatio, unajua maana yake?
Tabatio.
Basi tuiache na hiyo, watakujibu wewe. Watarusha kwako. Tabatio ni kile kidude cha kuwekea tumbaku, kwa Kinyamwezi kinaitwa tabatio.
Tabatio.
Unaweka tumbaku ule ugolo ule. Kwa hiyo anakuambia kwa Kinyamwezi kaniletee tabatio yangu ile pale. Sasa kama uijui ndio shughuli unayo.
Ulimuona Dickson Job na Ibrahim Bacca?
Nimewaona walikuwa wanamlinda Aishi. Kama sio wenyewe waliomfunga tano. Mtoto wabaya wale. Kamna wenyewe wanamlinda asipate madhara huyo.
Kama leo anamlinda. Hey.
Kumbe mmemkoboa tano. Watu wenu wana maana.
Mpira una huruma. Sasa ni wao au mpira ndio ulivyo?
Mpira hauna huruma. Mpira wapi wale wenyewe wale. Wale wenyewe wale.
Wewe ulikuwa unaonaje walivyokuwa wanamlinda lakini?
Wamemlinda vizuri.
Unakumbuka tano
Bwana, yani Bacca unamwona leo kama mgonjwa wa malaria, leo mzee kama jana kijana.
kama jana kijana Bacca huyo.
Kijana. We yule mnacheza sijui anacheza Uturuki, sijui anacheza wapi.
Yule anacheza Dortmund yule.
Yule Dortmund jana hajatembea.
Kazimwa.
Bwebwe.
Alikuwa analalamika muda wote.
Taratibu. We muda wote ni kulalamika.
Kila akimuonyesha
Analalamika tu sura, afu anajifanya na yeye mzungu eti. We nini Mwafrika tu, kwenda zako huku.
mtu mweusi wewe.
We mtu mweusi kabisa, ngozi inafanana na ya kwangu unafanya. Kwa Kiingereza we nenda zako huku. Kwa Kiingereza si ungeongea kikwenu Kiginia.
Mimi nilikuwa nasikia kama Simba wanamtaka hivi.
Nani yule?
Yule jamaa.
Dortmund Simba tena. We. Dortmund Simba.
Haiwezekani.
Dortmund Simba. Watu wa viongozi nao. Hey! Viongozi watu wa wewe. We Dortmund Simba. We.
Kwani kuna shida?
Dortmund Simba.
Dortmund Simba kuna shida gani?
Bwana narudia tena Dortmund Simba.
Magoli huyo.
Bwana wewe ameondoka huyo.
Ameondoka kwenda.
Magoli naye tatamtata yule. Anaweza yule.
Kumchukua Dortmund akamdondosha pale.
Ndio amebakia huyo huyo.
Sasa kama mtu amemtoa Jenki William Mpanzu.
Yaani nasikia sikiliza nikwambie. Yaani Simba imebakiza hazina moja tu. Vincent Magoli peke yake.
Ndio aliyebaki.
Full stop. Mwenye uwezo wa kupanda ndege na kwenda kumleta mtu ni Magoli peke yake.
Chuma Mpanzu kile.
Si umeona Mpanzu huyu hapa? Mjomba alinyanyuka, wanamuuliza.
Uturuki. Ubelgiji.
Wanamuuliza, bwana Magoli umeenda kuchukua mchezaji? Akasema ikiwezekana poti inawezekana nikawa nimeenda kumleta. Lakini kama sijaenda mimi nakwambia ukweli sijaenda. Kumbe mjomba kaondoka na ndege za usiku purukuchu purukuchu kamleta mtu afukakaa kimya. Ule ndio wanaume.
We.
Yaani ukisikia nkalakashene ndio ile.
Sasa hilo neno mbona halijapata tafasiri mpaka leo?
Utaipata tafsiri ya nini? Tafsiri yake nikikupa utajidai Chagamba. Yale ni maneno muhimu.
Kwa sababu
Yaani nkalakashene ni kitu kigumu chenye uwezo wa kufight muda wowote.
kama Aziz Ki
Wa nini sasa? Wamelamba mpaka msopo. Yanga wana maana. Aziz Ki angejiondokea pale pale mapema, sasa angekuwa yuko Guinea nani kule Ufaransa.
mapema wapi? Ufaransa kwa nani?
Yanga si kwenye timu za Ufaransa. Yanga akamwambia bado una nguvu, subiri. Huku nao kaita Mobeto. Yaani wewe yaani mimi kama mimi ndo Aziz Ki, mimi namshtaki nani?
Unamshtaki nani?
Nani Manara.
Kwa nini?
Manara ndo kachangia.
Kachangia nini? Kwa nini ndo akawaunganisha?
Sasa sikamwe
Si mlikutana wenyewe na yeye akawa anawaona kama watu wengine wanavyoona. Akauliza.
kwenye tamasha la wananchi pale kwenye ile halaiki kwenye meza alisemaje? Na usiifute.
Je, ndo sawa alivyouliza mna.
Na ukiifuta usije kunioji. Nakwambia ukweli, tunaongea kwa ushahidi. Mimi waga sipepesi. Alisemaje pale Manara?
Mobeto ndoa lini?
Sasa afu akasemaje?
Sasa kosa.
Afu akasemaje?
Nimesahau.
Mkumbatie.
Kwa pale ndo alitakia Aziz Ki akamshtaki Manara.
Kwa nini wewe umenisababisha mimi mpira umeisha mguuni? Ndo bye bye tena.
Kwani Manara ndo kamleta yule?
Wale si ndio wenyewe wale wamechomeka mbegu pale, chukua huyu. Mtoto we, mtoto kila akicheka namna hii na mjomba akiangalia kingaingai.
Ibenge amesema hivi, Yanga wametuvuruga sana. Kumwacha Gamondi wakamleta Saidi Ramovic. Sasa hatuelewi kwa sababu tulikuwa tumeshamsoma Gamondi. Yaani uongo nini sasa?
Uongo. Anawadanganya wale, ngoja wabweteke.
Anawadanganyaje?
Aya we, anasema amefanya mazoezi kwa kumchukua nani?
Yaani walikuwa washamsoma Gamondi, halafu wamembadilisha wamemleta Saidi Ramovic. Wajina wako.
Sawa.
Sasa wao walishamsoma yule kule, mmewapa kazi ya kwanza kumsoma upya.
Bwana wewe Yanga wasibweteke. Wakaona huyu nani huyu Bilibenge kaongea kweli hatujui au hamjui huyu kocha.
Ibenge.
Mpira hauko hivyo.
Ukoje?
Oh, anakufumua mwenzio hivyo hivyo. Wewe utasema anijui. Kumbe wewe hawa Yanga wenyewe wanawajua wale. Tangu walivyowaona hapo na Simba na mechi yao ya kirafiki, nani kaiona tena El Hilal?
Wanawajua? Wanaifuatilia huko huko juu kwa juu.
Na wanaifuatilia wapi? Nani mwenye uwezo wa kufuatilia timu? Si tunajiandaa hapa hapa. Yanga kama wanataka wamalize mechi hapa hapa. Alafu nakumbuka tuliwahi baada ya kutoka makundi tuliongelea mechi ya kati ya Libenge.
Hapo hapo. Hiyo mechi tutakuja kuzungumzia baadaye. Mimi nimekuletea kauli ya Ibenge. Leo kilichonileta ni vitu vingi.
Na mimi
Subiri sasa mzee Saidi.
hapa hapa nataka nijihami mapema.
Utajihami siku nyingine, bado mechi haijafika muda. Mimi nakuja na taarifa mbili. Taifa Stars, subiri.
Basi yule muongo.
Taifa Stars tumefuzu. Cha pili, Simba.
Wewe bwana, mbona umerudia? Si wenyeji kule, wachezaji wameshachukua vyumba kule babu. Mbona unarudia mara mbili mbili? Si tushaenda.
Nimekuletea taarifa hiyo ya kwanza, ya pili.
Sisi bwana we, mimi haki ya Mungu.
Taarifa ya pili sasa.
Taarifa ya pili ya Libenge.
Taarifa ya pili, Simba inaenda kucheza na Pamba. Pamba yuko nyumbani, wamesema hivi tarehe 22 mtaheshimiana. Hao msemaji wa Pamba huyo.
Anasema
Mtaheshimiana tarehe 22.
ye
Unakumbuka hapa Azam anachapa goli afu likakataliwa.
refa akaleta ubinadamu.
Akaita akaweka huko.
Sasa refa akaleta ubinadamu kwa Azam. Akaitia mfukoni akakimbia nayo. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, ile Simba.
Ile Simba.
Ile Simba. Ile Simba. Afu wale Pamba.
Wale Pamba.
Afu wale Azamu. Yaani usijue umeshanielewa. Ama kile sasa inabidi niongee kiume au niongee kibabe. Ile Simba.
Twende kibabe, kiume sijaelewa bado.
Ile Simba.
Ile Simba.
Ile Simba. Sio masiala, ile Simba.
Sasa Simba mfano.
Na mwaka huu tumedhamiria. Tuna shida na kikombe.
We.
Kabisa.
Kwa sababu wao washajikwaa.
Tumekosa muda mrefu. Hawa wenzetu tumepoteza mchezo kwao, wamechukua pointi 3 kwetu. Si tunasema wametupola pointi 3. Hawajatufunga sisi.
Basi sawa, hawajafunga.
Twende taratibu.
Sawa.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu ambayo ilidhulumiwa na Azam. Sasa Azamu na wale Pamba wana tofauti gani? Hebu nipe utofauti wake.
Azam na Pamba. Azam timu iko juu, Pamba iko yani kimadaraja.
Ujuu wa Azamu wa kimadaraja ni nini na Pamba? Wakoje?
Wachezaji wa Azam wazuri, wana viwango vikubwa kuliko wa Pamba.
Kwa nini refa alikimbia na goli lao kama kweli wachezaji wa Azamu wako juu?
Sasa refa yule hahusiki na Azam. Refa.
Hausiki na Azam vipi? Wewe unakanyaga kanyaga maneno. Azamu Pamba wote ni hali kwa Simba. Sina kwambia ukweli.
Azam na Pamba.
Wote hali moja kwa Simba.
Hey.
Wale labda sijui nisemeje unielewe. Azam Pamba wote sawa tu kwa Simba.
Ngoja sasa mimi nataka kwanza, mimi naweza nikaenda Joji, sio Joji Mpole.
George Mpole nani?
Wewe nitakupigia simu
Felix Minziro. Ya nini kuwa tumefungwa na nani na Pamba?
2-1.
Sisi Pamba watufunge 2-1.
Ya kwanza goli anatia Joji Mpole, la pili anatoa assist. 2-1.
Anayefunga
Kufunga hiyo assist kijana mbavu ya kushoto.
mbavu ya kushoto nani?
Yaani Mpole anatoa kichwa, kijana anatia chuma ndani. Pin pin kamera huku.
Ai! Wewe unafikiri Pin Kamara mlivyomfunga jana pale basi na leo na huko nako Pamba anaenda kufungwa.
Muulize Azam.
Muulize Azamu, Azamu ana nini?
Kilichomkuta kwa Pamba
Ndio maana nimekuambia hivi, Azam na Pamba kitu hichi.
kimoja.
Huwezi kuifananisha Azam na Pamba na nani na Simba. Huwezi kuifananisha Azam na Pamba. Nini Simba na Pamba?
Lakini mzee Saidi
Ni vitu viwili ndio football tunacheza. Hivi ngoja nikwambie, angalia quality ya wachezaji wa Simba wa sasa. Angalia quality ya wachezaji mmoja baada ya mwingine wa sasa wa Pamba. Wewe ukinifunga furuku mtu kaweka mkono. Mimi nifungwe na Pamba si mtu kachangia. Kama hivi unaambiwa wameambiwa milioni 30 sijui milioni 50.
Na sio milioni 30 mpaka sasa hivi Pamba wako msituni, hawajulikani wako wapi.
Hata wakae Maka watarudi tutakutana uwanjani.
Wanafanya mazoezi msituni. Wanafanya mazoezi msituni.
Sawa, kwani si vita ile? Wamekuwa wanajeshi.
Yaani kule hatari.
Watajua wenyewe, sisi tutakutana nao pale pale. We bana, wewe usinitafute maneno. Mimi nakwambia hivi, Pamba, Azam, Simba, hivi vilabu viwili nilivyovitaja vyote havifanani na Simba.
Azam na Pamba.
Havifanani na Simba hata siku moja.
Panga kikosi chako cha kwanza basi. Cha Simba kinaenda kumfunga Pamba. Kinaenda kutoa 1 2 1.
Mimi siwezi kujua, kuna wengine wanaumwa. Nani amesharudi? Mchezaji wangu pendwa pale aliyochukua urithi kutoka kwa Aziz Ki, ameuchukua yeye urithi wa upendo wangu ni Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Safi sana yule mtoto.
Yule Kagoma ndo kachukua urithi.
Kachukua urithi
Wa Aziz Ki.
Mtu anakaba kwa hasira. Mtu acheki. Wewe umeshamuona yule mtoto anacheka?
Nani Kagoma?
Lini alicheka yule?
Yaani meno.
Meno yenyewe unayaona. Wewe unafanya mchezo na Kagoma nini? Ule ndo mpira. Yani kazi kazi.
We.
Kazi kazi. Nimekuja kufanya kazi Simba. Na ndio maana nilisema tuleteni wachezaji wenye kuja kuivujia jasho Simba.
Hapo hapo kwenye jasho jezi umeziona?
Jezi bana mimi sijaziona, nimeziona kwenye mtandao, ila mimi naipenda nyeupe na nyekundu.
Nyeupe na nyekundu ile.
Hivi bei gani?
45,000.
Sasa sikiliza, tucheze. Mimi kuna jamaa yangu nitamuomba hela ya Ligonga.
Ligonga ndo nani?
Ligonga ndo nani? Ukikopa 10,000 unalipa 15,000 au 10,000.
Ili ununue jezi.
Sasa
Kwa wewe kati ya zile umependa ipi?
Mimi nimependa nyekundu.
Nyekundu. Ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Sio nyeupe.
Si ndo kwenu?
Nyeupe uliona kama kuna
Nyeupe, afu asiandike tena pale mbele sanda bwana.
Sasa wewe ni kwani sanda linaumiza nini?
Wanatutania sana. Bora waandike Sunderland. Wanatutania sana bwana, tuambia tumewafungani na masanda yenu tumewazikeni. Bwana, ile nyekundu mimi nimeipenda sana ile. Nimeiona bwana leo asubuhi.
Mzee Saidi kapenda jezi nyekundu ya shirikisho, jezi nyekundu.
Nzuri. Nzuri kishenzi yani.
Haya sasa.
Tangoja nitamtafuta jamangu mmoja atanipa hela ya Ligonga. 45.
Na 5.
10,000. Ngoja tupige hesabu hapa hapa.
10 unarudisha 15,000
10,000 narudisha 15,000.
10,000 10 5 4 inakuwa 60,000. Hii. 65,000.
65,000 namrudishia.
Sasa bora ungenunua tu jezi.
Si ndio hiyo sasa? Sasa mimi na hela ya jezi, si ndio naenda kupata hela ndio
Basi wewe vaa tu ile ulonunuliwa ile nyeupe ile.
Inakuwa haina ladha. Haina baka hapa la CAF Champion.
Wacha wewe.
Sasa
So Champions jisaulishe mko shirikisho.
Wewe shirikisho haina kwani zile ligi ziko chini ya nani? Mbona mnapenda kutubagua?
CAF Champions League. CAF Confederation Cup.
Lakini yote yako chini ya nani?
CAF.
Na mimi ile nembo ile ipo haipo?
Ya kombe la watoto ipo.
Kombe la watoto? Sema tu kombe la watoto, msije mkaja mkashangaa tukavunja rekodi nyingine tena. Finali Wamefika, Wao wamelipa.
Yanga walifika. walidhulumiwa.
Finali ile wamelipa. Wamedhulumiwa wakati wamekongosolewa viwili hapo.
Kule watu walikuwa wanapiga mabomu muda wote Na walipigwa wale watu.
Mabomu si furaha shehe. Walipigwa kinani?
Walitanguliwa goli moja na Yanga. Hawakuchomoa, yani bahati yao hapa walishinda.
Sasa mchezo si alishamaliza hapa, nini mimi nijiumize? Unajua, ngoja nikwambie. Ndio maana wanakuambia sheria za kafu zibadilike, zinaumiza upande mmoja. Umenielewa?
Ndio.
Mimi nimekufumua viwili. Mimi nimeshakuona jinsi unavyokuja. Mimi nakukaba mpaka mwisho. We kila ukija mimi nimeondoa. Kwani hawa watoto hawa timu ya taifa walitaka kutufanya nini? Kila tukija wao wanazima wanaanua. Kila tukija wanazima wanaanua. Kila wakija wanazima wanaanua. Mimi nikasema goli hata cha mkwezi kipo. Si tumewakwea wale pale. Wale kule washachukua vyumba. Nyie mnakaa huko. Wenzenu wameshaenda Morocco kuchukua vyumba.
Acha wewe.
Washagawana. Simon Msuva anakuambia mimi nataka cha juu.
Jana Aziz Ki amemwibia simu maskini uwanjani.
Aziz Ki huyu huyu?
Yeye ameibiwa simu wakati anafanywa interview.
Na nani?
Vijana.
Huyo huyo aliyofanya interview naye ndio aliyemwibia.
Yeye alikuwa amekaa huku. Ameingiaje kwenye mfuko?
Nani alikuwa kakao? Yaani Aziz Ki naye alikuwa akasimama pale anafanya.
Alikuwa akasimama na mashabiki zake kibao. Vijana watemeke.
Muulize kocha wa Simba. Alinyanyuliwaga juu, kila akipelekwa juu akirudi watu wamefokoa. Kila akienda juu akirudi watu wamerudisha. Kuja kujisacha hana kitu. Fanya mchezo.
Wamebeba zote. Wamefyagia.
Achana na Watanzania babu.
Sasa mimi nakutabiria Pamba dhidi ya Simba 2-1.
Nani anafungwa?
Simba.
Na nani?
Pamba.
Una bei gani?
Wewe tuweke tu hivi.
Siku zile nilikwambia watu wakasema tungekuchangia wakupe hela uimchukue hela yangu. Sasa mimi nakuuliza una bei gani? Mimi sitaki kubishana na wewe hivi hivi. Safari nakwambia tumedhamiria na tunataka.
Yaani toka umeona tu Yanga ile amewatokea kuwatokea, umepata nguvu.
Sasa kumbe we mechi mbili zote. Sasa kwa nini siongee?
Umepata nguvu sasa hivi.
Tena nawashukuru kweli Tabora United.
Eti nyie siku hizi unawashukuru kwa nini?
Unasema eti nyie.
Nasikia eti nyie siku hizi benchi la Yanga mnaita kachumbari. Eti wamechukua huku, wakachukua huku, wakachukua kule. Na roho mbaya.
Mimi Yanga bana sitaki kuwasemea vibaya.
Unaonea huruma zaidi.
Yanakurupukaga yale babu.
Eh?
Oh, unakuja kusutwa na wananchi.
Ii.
Mi wale mpaka nione
Wamepotea kabisa. Baba.
yale. Mi bado na wasiwasi nayo yale. Hayashindwi mpaka yashindwe.
Yanga hao.
Babu wale hata sio wa kuongea nao ovyo.
Na kuna mtu amesema hivi, msisherekee Yanga kubadilisha kocha. Wenzenu wamegundua mapambano yamewashinda mapema, wamebadilisha silaha.
Ndio maana yake. Hayo naye maneno yana msingi wake, yana faida yake.
Washapotea wale.
Sawa, we unasema washapotea, lakini wale bado. Nyie hampotei.
Afu kocha kaanza na Stephane Aziz Ki sasa. Yaani muda wote anakaa naye hivi.
Hamtaki.
Yaani muda wote yuko naye hivi. Akasema, hey.
Sasa yule anamwambia no. No life, no.
No life ndo nini?
No life si mapenzi, no life.
Love.
No love, no life. Life nini ni starehe.
Maisha.
Life ni maisha. Sasa kuna no love, no jogging, ya nini kutembea tembea ovyo. Unatakiwa ukae utulie. Aziza Mobeto kwao.
Achana naye.
No coming kambini. Maana kile kitoto kilikuwa kinaenda mpaka kambini pale.
Kinani?
Yuko Kimobeto. Azizi, nimekuja. Azizi. Azizi naye anaona haya sawa. Vyakula vya kujenga mwili. Huku kwetu sisi tushazoea chips ndio chakula cha maana. Ugali twende kazi.
Wali.
Wali ndio usiseme, mnaleteana mpaka visa ndani mnataka kuumizana.
Kisa wali.
Kisa wali, huyu jamaa kila siku anakulaga wali huyu, anapata wapi hela? Huyu mwizi huyu. Hujawahi kuona hiyo?
Mzee Saidi.
Umeona? Vyakula ndio hivyo. Sasa wenzetu Ulaya wana vyakula vyao, wanajua hiki ni kila wanarudisha nguvu nilizozitoa kule.
Ndio.
Huku kila umekula viazi, viazi mbatata. Umevihomela machipsi, mafuta, sijui nini. Kwa nini azizikiwa watu misopo isiishe?
Alafu sasa
We Hussein wa kuibata na maana yule alivyopiga ile penalti, sio alidaka, aliibata hivi kaa paka. Pa! Nikaona we mtoto unadaka kweli ana nini namna?
wewe ulisema kwamba kocha ataanza kumkataa Pacome, ameshaambia Pacome atacheza namba zote.
Lile zee bwana linajituma. Mimi nakwambia lile zee linajituma. Linajitumaje? Linamhamasisha mwalimu kwenye mazoezi.
Pacome huyo.
Oho. Hivi mimi niliwahi kuona kwenye mtandao linafanya mazoezi. Pu pu tumboni. Pu pu. Nikasema Mungu Pacome wanamuua huyu.
Pacome huyo.
Chama naye kaenda kwenye yale mazoezi. Alipigwa mingumi mitatu, nikaona kakaa pembeni. Jamaa anamwambia no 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 no. No no, tuendelee, anasemaje kwa Kiingereza?
Continue.
Continue. Chama wapi wewe? Chama anamwambia ngoja kwanza. Yule baba anapigwa ngumi. Ya pu pu pu. Ya pu pu. Maana wana maneno yao wale kwenye mazoezi.
1 2 3.
Ya mwenye ku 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 pu pu kwenye tumbo, nyama za tumbo. Nikasema huyu hata ukimpiga teke la tumbo huyu anguki. Ndio maana lile zee bwana ukilipelekea mkono huku limepurukucha huku.
Afu jepesi.
Ukirudi si yale mazoezi yale. Wewe waulize Singida ndio wanalijua.
So Singida mimi nakumbuka ile ya 5-1 alikuwa anapita katikati pale kwa Ngoma.
We naye, yaani we naye ndugu yangu, wewe lazima unikumbushie maumivu tu. Haya, kwa ngoma.
Yaani kuna muda alikimbizana na Mohamed Hussein, Mohamed Hussein hadi akaamua kumwacha. Akampitia pale Ngoma huko tayari tuondoke, Ngoma anasema wewe tangulia nakuja.
Sio matikiti.
Matikiti ndo nani?
Sio matikiti.
Kama matikiti na bomba bomba za sindano. Ah, wala hiyo sio.
Sijui. Wewe bomba za sindano umeongea wewe.
Mimi niliziona na matikiti.
Mimi nimesema matikiti.
Hapana.
Matikiti si yanaongeza maji, si yanaongeza nguvu mwilini. Inaweza kuwa alikula tikiti akawa anatembea kama Boka. Boka naye tikiti lile. Kimbia mpaka upepo nywele zinanyonyoka. Yanga wana balaa wa kuleta wachezaji wao ajabu. Yule naye mwingine anatega utafikiri kama mbuzi, ukimwambia pita mbuzi anapita. Yao yao. Anatega mwanangu akisimama hivi.
Afu uchukui mpira pale, akifanya hivi akiugonga huku kwenye kibendera unamkuta mwenzio analalamika kule.
Kwenye kibendera. Nani mrushie?
Vipi? Tayari anauliza nani kaja hapo nimpe amalize kazi.
Yao.
Ndio Shomari Kapombe ile jana na timu ya taifa.
Ile jana ile.
Yaani Shomari Kapombe akiwekewa safari afu anauliza nani kafika, afu Shomari Kapombe mzee, wazee nyinyi. Shomari Kapombe bado.
Kwa nini nikasema mzee?
Watu wa Simba wenyewe wanakuambia Shomari Kapombe kazeeka.
Ah, so kweli.
Aya wewe unataka niwataje kwa majina? Ndawataja kwa majina afu ondoka kate.
Kevin Kijili.
Jike ne mtoto yule atakuonekana.
Kitu kama mwisho alipojitia mwenyewe.
Bwana mwamsamee bwana.
Wa.
Wamsamee kweli, mimi namuombea radhi.
Kwani unafikiri wame mind? Haja mind wale.
Bahati mbaya. Bahati mbaya tu. Hawamruhusu acheze.
Sawa, hajamzuia.
Sasa yule walikuwa wanatakiwa hivi wampeleke kwenye nini mnaita saikolojia, akakutana na watu wa saikolojia wamweke sawa.
Counseling.
Counseling ile. Wale unajua Chibe Chibindu naye alipotea hivyo hivyo unajua. Chibe Chibindu Yanga na Simba. Yanga na Simba mbaya hizi. Mwameja kaenda golini pale. Chibindu ndo anaenda kupiga penalti ya mwisho. Mwameja anashangilia. Yaani nimemaliza kazi jamani, nukeni mshangilie. Kamtoa kwenye mchezo. Kamtoa tu tu pu.
Kaitoa.
Kaitoa bwana Chibe Chibindu alikata jina pale pale Yanga.
Au Yanga.
Siku hizi yupo kwao Mtwara.
Dar es Salaam Young African.
Oh,
Waguba guba.
yani wao wanakuambia bwana unashangilia, Mwameja anaenda anashangilia. Mwameja kakaa mwanangu katuna kama goli lote kaenea yeye. Tuku. We, kampa, kafanya makusudi. Kwa nini ilikuwaje? Kwa nini aling'ang'ania kwenda kupiga?
Yanga.
Yanga wewe gubaguba wewe.
Kweli waguba guba. Wazee wa misimamo.
Wewe umeona Gamondi? Nilikwambiaga hapa Gamondi atakuja kuondoka bila kuaga, kamuaga nani?
Hata sika kashaondoka.
Hata yeye si akaya anasubiri nini hapa? Hata yeye si mwenyewe hakumwaga.
Hey.
Enis alichomwambia njoo bana, shika barua yako hii, go kwenu.
Go kwenu.
Huyo mtoto yule naye kuchanganya jeuri naye akafunga mlango mpa, huyo akaondoka zake.
Zaidi tumalize. Kuna mtu juzi ameandika kwenye comment akasema, mwambie mzee Saidi atuambie limau kwa mwalimu wake wa Kiswahili, kwa mwalimu wake wa Kiingereza inaitwaje? Limau kwa mwalimu wake wa Kiingereza alikufundisha inaitwaje?
Chachandu.
Chachandu.
Sasa Chachandu Kiswahili.
Kiswahili. Kiswahili.
Chachandu yani ileta uchachu uchachu.
Hey.
Si ndio chachandu? Komamanga.
Kwa mamanga ndo nani?
Komamanga kwa Kiingereza ile inaitwa komamanga. Kwa Kiingereza
Ushapotea tayari.
Komamanga au
Hiyo limau hiyo. Hapana.
Eti komamanga kwa nani? Limau kwa Kiingereza inaitwaje?
Nini?
Diamond.
Nani?
Diamond. Sasa majina mengine mnapewa, mnatoa majina ya watu.
Yule hajasema hivyo, wewe hujasikia vizuri.
Lemond, Lemond. Lemond.
Lemond.
Baada ya Diamond Lemond.
Ah, kwa so Diamond Lemond.
Lemond ndio Lemond.
Tutaenda kusikia kama atakubaliana nao.
Nimepata, mwambie Lemond. Na nipe hela yangu nimepata.
Kwani mlikubaliana hela? Mimi sikaandika kwangu ndo niona.
Sawa, sikakutumia wewe. Mwambie mzee Saidi kataja, kapatia hajapatia. Akisema kapatia mwambie mgee hela yake.
Kwa hiyo limao ni Lemond.
Lemond Mwisho mtasema Lemond, shauri yako.
Haya, mimi nafunga.
Nafunga mi jezi jamani kama itawezekana.
Mzee Saidi anataka jezi, amesema nyeupe au nyekundu.
Mi nyekundu tu. Nyekundu ndio nzuri. Yenye baka hapa. Yale mashindano mi naenda kama sina akili. Na shida gani?
Bravo anakuja hapa. Kabla hajazungumzia Bravo, ngoja kwanza nifunge, nitakuja afu tutazungumza kuhusu.
Bwana mimi nakwambia hivi. Lile gari limewaka. Yaani kama ni lori, scan, sijui nikwambie lori gani. Yale malori yale ya Kimarekani yale. Yaani ukilipiga yaani hapo ndio linatembea, sio limesimama.
Wewe. Kumbe lishawaka na linatembea hiyo.
Hapo mwendo usogei upepo
Yale ya kivita.
Ya magari ya kawaida tena la kivita, si unaua watu. Lile la kivita la Kimarekani likikusogelea wewe, si unajua ni ndege hii. Lile likipita lile lazima ukae hivi. Upishane na upepo. Lenyewe si linapita hivi, unajikinga hivi. Ndio Simba hiyo.
Mimi nilikuwa na mzee Saidi, nimekuja kumletea taarifa mbili, amenijazia taarifa zimekuwa kibao. Taarifa nilizokuja nazo mimi, Taifa Stars tumefuzu kwenda Morocco na kocha aliyetupeleka anaitwa Hemedi Morocco.
Na kaya tayari ana chumba chake kule.
Ah, chumba chake.
Godoro safi nini maji. Sio maji kama ya huku kwenu, afu kule joto anatumia AC.
Fresh kabisa.
Saizi Morocco anapepewa tu. Shida nini?
Kwa taarifa za Mzee Saidi ni kwamba wachezaji wako Morocco sasa hivi nao.
Wameshachukua na vyumba, wanaishi kule. Shida nini? Sio wanatumia hela serikali, tabu iko wapi babu? Watu wametufanyia vitu vya maana. Sasa hivi unajua tumekuwa wenyeji. Sio wageni tena. Kama vile unaenda Dar es Salaam unaenda Dodoma na mwendo kasi, cha cha umerudi.
Wacha.
Sasa kwani sisi tulikuwa tumepanga tuende na tumeenda?
Taarifa ya pili nilimletea, nitaka niambie kwamba Pamba na Simba itakuwaje, ya mimi nimeshamtabiria 2-1.
Mimi wala sasa sijakubali. 2-1 anafungwa nani?
Simba.
Utakuja kutafutana shauri yako. Ile ndo Simba Sports nimekwambia. Wazee wa Lunyasi, wazee wa kutandaza kabumbu.
Yanga hao. Ndio tulikubaliana.
Subutu wewe, wazee wa Lunyasi, wazee wa Lugongo. Wazee wa Lugongo ndio Yanga hao. Wazee wa Lugongo wabishi, wakubali kushindwa.
Mimi nimemaliza na Mzee Saidi, lakini kitu ambacho kimenishangaza si ni kweli limao inaitwa Lemond.
Lemon,
Raymond.
shauri yako.
Ni Raymond.
Eba funga mzigo tuondoke zetu.
Bwana, limao inaitwa Raymond.
Umebaki peke yako hapo.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Limao inaitwa Raymond.